Ya watoto yatima Kariobangi Kusini wanakadiria hasara kubwa kufuatia mvua kubwa inaendelea kunyesha. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Martin Macharia, makazi hayo ambayo yana watoto wapatao 114 wanaishi kwa dhiki, kwani chumba chao cha malazi kimeathirika na mvua au mafuriko.
Mtaa wa Kariobangi jijini Nairobi ndo hali wanayokadiria watoto hawa yatima katika makazi ya watoto yatima ya Solmasi. Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha, maji ya mafuriko yameleta uharibifu katika miundombinu yao, vitabu, makazi na vifaa vya shule kulowa maji. Katika ziara yetu katika makazi haya, ilikuwa wazi kuwa wakazi wanakabiliwa na hali ngumu, mablanketi yakiwa yameloa, huku juhudi zikiendelea kuhifadhi kilichobaki.
Tangu mvua uanze kunyesha tarehe 23 haijakoma kunyesha, kila siku imekuwa ikinyesha, inaingia domu zetu. Watoto wetu tunawatoa usiku, hatulali, tunakaanga ikianza tu tunafikiria vile tutafanya, kwa sababu domu zetu zinajaa maji zote mbili. Ofisi zetu zimejaa maji, vitabu zote zile tulipewa donation zimeharibika zote, mattresses zimeharibika, mablanketi ukiziangalia tunaanika hazikauki. Chakula tulikuwa nayo kidogo ikaharibikia kwa store, kwa sababu nyumba ilikuwa ikinyesha juu na chini. So tunaomba wahisani wema watukumbuke ili tuweze kurudi, tukirudi shule tupate vitabu ya watoto wetu kusoma nazo. Lockers zilienda na maji, vitu za lab zilitoka, zilienda na zilikuwa kwa makabati ndani, lakini vile zilitoka kwa makabati na zikaenda na maji hatujui, tulikutana nazo nje.
Mwanzilishi Mary Maloba alishukuru gavana wa Nairobi kwa kutoa chakula kilichopikwa ambacho kimeleta afueni, kwani chakula walichokuwa wamehifadhi pia yaliloa maji.
Shukuru Mungu kwa sababu ya Sakaja. Wakati huu tangu siku ya Jumatatu tumekuwa tukikula kwa Sakaja. Anaitumana, tunaenda na doo, tunachukua chakula, tunakula lunch na supper. Watoto wale wanastahili wako hapa ni wa 114 kutoka playgroup mpaka form 4 wako hapa ndani.
Hata hivyo, wametoa wito wa msaada wa haraka, kwani shule hiyo ina takriban watoto 114 na pindi mvua inavyoendelea kunyesha hali inazidi kuwa ngumu kwa watoto hao.
Kitanda tunatumia ni ya chuma, na ukiangalia vile maji iliingia hiyo kitanda imerust, mattress zingine hata kuanika ndio bado inatuletea shida. Store ikaingia maji, unga ulikuwa unajaribu kutoka uisave, unakumbuka kuna watoto wako domu unafai pia wasave. Sasa unaacha tu unga iende na maji, wewe usave watoto uokoe maisha yao.
Martin Macharia, Look Up TV.